Yes, shalom shalom, habari wakati kama huu, habari ya jioni ya leo, habari ya usiku wa leo. Mungu akubariki sana. Ni majira mengine tena, ni majira Mungu ametupatia, ni wakati Mungu ametupatia. Yes, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali hiki alichotupatia cha kuweza kukutana tena usiku wa leo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. May God bless you. May God bless you wherever you are. Yes, usiku wa leo ni usiku wa tofauti tena kabisa. Ni usiku ambao ninataka kuzungumza tena na maisha yako. Ni usiku ambao ninataka niyatabirie maisha yako. Ni usiku ambao ninataka nikupe tena neno la kinabii juu ya maisha yako. Ni usiku ambao ninataka nikupe neno la maarifa juu ya maisha yako. Kwa hiyo karibu wakati huu tena nizungumze na maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Yes, kuna kipindi cha kuomba. Yes, kuna kipindi cha kuomba, kuna kipindi cha unabii na kuna kipindi cha maneno ya maarifa. Usiku wa leo sitakwenda kuomba, badala yake nitakwenda kuzungumza na maisha yako, nitakwenda kutabiria maisha yako, nitakwenda kutabiria maisha yako. Ni juu yako kuheken, kuchukua kile nitakachokizungumza, kukibinafsisha na kikawe cha kwako. Mungu akubariki sana wherever you are. May God bless you. Tonight is a night. We have a different night tonight. Tuna section tofauti kabisa ya usiku wa leo. Nitakwenda kuzungumza na maisha yako. Ninahitaji ufungue moyo wako na uamini kile ambacho nitakuja kuzungumza na wewe. Nina prophecy 11, maneno 11 ya kinabii juu ya maisha ya mtu usiku wa leo. Ninaamini kabisa Mungu atakwenda kukuinua na Mungu atakwenda kukugusa. May God bless you, may God bless you as you join us. May God bless you as you join us. May God bless you. Mungu akubariki sana unapokwenda kutujoin. May God bless you. May God bless you. Thank you for joining. Thank you for joining. Thank you for joining. Thank you for joining. Yes, kuna wakati mwingine maisha yako yanahitaji maombi na kuna wakati mwingine maisha yako yanahitaji kutabiriwa. Kuna wakati mwingine unahitaji maombi na kuna sehemu ya maombi katika maisha yako na kuna sehemu ya utabiri. Usiku wa leo sitataka uombe, nitataka tu ufungue moyo wako upokee kile nitakachokitabiri juu ya maisha yako usiku wa leo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Thank you for joining. Thank you for joining. Thank you for joining. May God bless you. May God bless you. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Usiku wa leo sitataka uombe. Usiku wa leo nitataka nitabiri juu ya maisha yako. Maandiko yanatuambia kwenye kile kitabu cha Nyakati wa Pili 20:20, mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini watumishi wake manabii nanyi mtafanikiwa. Ninataka nije nitabiri juu ya maisha ya mtu usiku wa leo. Nataka niyazungumzie maisha ya mtu usiku wa leo. Nataka uamini vile ambavyo nitakapozungumza kwa maisha yako ndivyo itakavyokuwa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ni nini ulikuwa unakitafuta sana? Nataka nitabiri juu ya maisha yako kwamba ndani ya mwezi mmoja unaokuja hicho ulichokuwa unakitafuta, kama utaamini uende ukakipokee kile ulichokuwa unakitafuta. Kama utaamini uende ukakipokee. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Usiku huu ni usiku wa kwako, ubinafsishe ukawe ni usiku wa kwako. Mwambie Mungu usiku wa leo ukaniguse. Mwambie Mungu usiku wa leo ukaseme na maisha yangu. Mwambie Mungu usiku wa leo neno lako likawe kweli katika maisha yako. Maisha yangu kuna haja ya kuliamini neno la Mungu na kulishika lilivyo. Mungu akubariki sana. May God bless you. May God bless you. Usiku wa leo nina maombi ya tofauti kabisa, nina programu ya tofauti kabisa. May God bless you. May God bless you wherever you are. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. It is my prayer usiku wa leo ninataka nizungumze na maisha yako. Roho zote zilizokuwa zimeshikilia utukufu wako, kama unaamini usiku wa leo zikakamatwe. Roho zote zilizokuwa zinashikilia utukufu wako usiku wa leo zimekwisha kukamatwa, kama unaamini, na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usiku wa leo mahali popote ulipokuwa umepotea, Roho Mtakatifu akakurudishe mahali popote ulipokuwa umepotea kimaisha. Usiku wa leo Roho Mtakatifu anakwenda kukurudisha. Hautaendelea kupotea tena kimaisha, hautapotea tena kimaisha, kwa sababu umepata nafasi ya kusikiliza neno hili la kinabii usiku wa leo. Ninatabiri juu ya maisha yako mahali popote ulipokuwa umepotea kimaisha, Roho Mtakatifu akakurudishe. Mahali popote pale ulipokuwa umepotea kimaisha, Roho Mtakatifu akakurudishe. Roho Mtakatifu akakurudishe. Ninazungumza na maisha yako mahali popote ulipokuwa umepotea kimaisha, mahali popote ulipokuwa umepotea kimaisha, ninatabiri juu ya maisha yako ya kwamba Roho Mtakatifu atakwenda kukurudisha mahali popote pale, mahali popote pale ulipokuwa umepotea, Roho Mtakatifu atakwenda kukurudisha. Ni majira yako ya kwenda kukumbukwa. Ninazungumza na maisha yako, haya ni majira yako ya kwenda kukumbukwa. Usiku wa leo ni usiku wa tofauti. Hautataka kuomba, hautapaswa kuomba, unapaswa kupokea nitakachokizungumza na ukiamini, kibinafsishe. Yes, katika maisha, katika vita yetu ya kiroho kuna sehemu ya maombi, kuna sehemu ya unabii na kuna sehemu ya neno la maarifa. Usiku wa leo nimekuja na neno la kinabii juu ya maisha yako, ukaliamini, ukalipokee, ukaliamini, ukalipokee, ukaliamini, ukalipokee. Pale walipokukataa waende, pale walipokukataa waende wakakurudisha, waende wakakupokee tena. Pale walipokukataa waende wakakupokee tena. Pale walipokukataa waende wakakupokee tena. Pale walipokukataa waende wakakupokee tena. Nina neno la kinabii juu ya maisha ya watu 10. Mungu ameniambia nikwambie, ndani ya mwezi mmoja Mungu anakwenda kuyaweka maisha yako mahali ambapo hakuna mwanadamu anaweza akakutoa hapo. Ndani ya mwezi mmoja Mungu anakwenda kuyaweka maisha yako mahali ambapo hakuna mwanadamu anaweza akakutoa hapo. Kama ni wewe, upige kelele useme, ninakwenda pale ambapo Mungu ananipeleka, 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 ninakwenda pale ambapo Mungu ananipeleka. Niko na neno la unabii juu ya maisha ya mtu mmoja leo. Mungu ameniambia nikwambie, anakwenda kufungua milango ya baraka ambayo haijawahi kufunguka kwenye maisha yako. Mungu ameniambia nikwambie, anakwenda kufungua milango ambayo hukuwaza kama milango hiyo itafunguka. Kama ni wewe ninazungumza na wewe, ninataka ufungue moyo wako na uliamini neno hili. Ninataka ufungue kinywa chako na uliamini neno hili. Ninataka nizungumze na watu 10. Mungu ameniambia maadui waliokuwa wanapigana na wewe wanakwenda kupigana wenyewe. Mungu ameniambia nizungumze na maisha ya mtu mmoja. Maadui waliokuwa wanapigana na wewe wanakwenda kupigana wenyewe, wanakwenda kupigana wenyewe. Kama ni wewe ninazungumza na maisha yako, kama ni wewe ninazungumza na maisha yako, ninataka nitabiri ya kwamba wale maadui waliokuwa wanapigana na wewe utakwenda kuwaona wakipigana na wewe, utakwenda kuona wakipigana na wewe, utakwenda kuona wakipigana, utakwenda kuona wakipigana wenyewe. Niko na habari njema usiku wa leo. Nimesema katika vita yetu ya kiroho kuna sehemu ya maombi, kuna sehemu ya wewe kuomba, kuna sehemu ya unabii na kuna sehemu ya neno la maarifa. Usiku wa leo hauhitaji kuomba kitu chochote, unahitaji kuamini tu kile ninachokizungumza, unahitaji kuamini tu kile nitakachokizungumza. Usiku wa leo ninayatabiria maisha yako. Pale walipokuacha hawatakukuta hapo, pale walipokuacha hawatakukuta hapo, pale walipokuacha Pale walipokuacha hawatakukuta hapo. Pale walipokuacha hawatakukuta hapo. Pale walipokuacha hawatakukuta hapo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu ameniambia nimwambie mtu mmoja usiku wa leo, japo sasa inaonekana kwamba wengi wako kinyume na wewe, wengi wako kinyume na maisha yako. Mungu ameniambia nikwambie wote watakwenda kuanguka mbele zako. Kuna wengi wanaonekana ya kwamba wako kinyume na wewe, wako kinyume na maisha yako, ni kana kwamba wanapigana na wewe. Mungu amenituma nizungumze na wewe. Unapaswa uliamini jambo hili. Wote walio kinyume na wewe wanakwenda kuanguka mbele yako. Utashuhudia kwa macho yako, utaona kwa macho yako wote walio kinyume na wewe wakienda kuanguka mbele zako. Ninatabiri kama nabii wa Bwana, ninafanyika kinywa cha Bwana kwenye maisha yako. Wale wote walio kinyume na wewe watakwenda kuanguka mbele zako, kama vile ndugu zake na Yusufu walivyokuwa kinyume na Yusufu, wakaja kuanguka mbele za Yusufu. Mungu ameniambia liamini neno hili, lipokee neno hili, libinafsishe neno hili. Wote walio kinyume chako wanakwenda kuanguka mbele zako, wanakwenda kuanguka mbele zako. Watu wa Mungu, kuna sehemu ya maombi na kuna sehemu ya manabii, ya unabii. Kuna sehemu ya maombi na kuna sehemu ya kinabii. Kuna sehemu ya maombi na kuna sehemu ya kinabii. Maadui zote, maadui wote waliokuwa wamekushikilia kwenye ulimwengu wa roho, Mungu ameniambia nikwambie wanakuachilia, wanakuachilia, na hata sasa wamekuachilia, na hata sasa wamekuachilia, na hata sasa wamekuachilia. Ninataka nizungumze na watu 30 hapa. Maisha yako yanakwenda kubadilisha mazingira, maisha yako yanakwenda kubadilisha mazingira, na utakwenda kuleta majibu ya matatizo mengi. Mimi sijui ninazungumza na nani. Nataka nizungumze kama nabii, nataka nizungumze kama kuhani wa Bwana kwa maisha yako, nataka nizungumze na maisha yako. Mungu ameniambia nikuambie, Mungu amenituma kwako. Maisha yako yanakwenda kubadilisha mazingira, maisha yako yanakwenda kubadilisha mazingira, na unakwenda kuleta utatuzi wa mambo yaliyoshindikana. Mimi sijui ninazungumza na nani. Maisha yako yanakwenda kubadilisha mazingira, na unakwenda kuleta utatuzi wa matatizo yaliyokuwepo kwenye hayo mazingira. Kama ni wewe ninazungumza na wewe, kama ni wewe ninazungumza na wewe, basi upokee nilichokizungumza. Kama ni wewe nimezungumza na wewe, basi upokee nilichokizungumza. Basi kama ni wewe nimezungumza na wewe, upokee kile nilichokizungumza. Upokee kile nilichokizungumza. Upokee kile nilichokizungumza. Ninazungumza na maisha yako. Kila tatizo lililokuwa kwenye maisha yako linakwenda kuondoka kwa jina la Yesu. Linakwenda kuondoka kwa jina la Yesu. Safari hii kila tatizo lililokuwa kwenye maisha yako linakwenda kuondoka. Ni kiasi cha kuamini tu. Ninaposema linakwenda kuondoka, simaanishi kwamba ni kesho, simaanishi kwamba ni kesho, simaanishi kwamba ni kesho kutwa. No, kiroho tatizo hilo limekwisha kuondoka. Kiroho tatizo hilo limekwisha kuondoka. Ninasema kila tatizo lililokuwa kwenye maisha yako linakwenda kuondoka, linakwenda kuondoka, linakwenda kuondoka, linakwenda kuondoka, linakwenda kuondoka, linakwenda kuondoka. Mungu anakwenda kukufanya ushinde pale uliposhindwa. Mimi sijui ninazungumza na nani, mimi sijui ninatabiri juu ya nani, lakini Mungu amenituma usiku wa leo nitabiri juu ya maisha ya mtu mmoja. Pale uliposhindwa unakwenda kushinda. Pale uliposhindwa unakwenda kushindwa. Unakwenda kushinda. My Lord, my God, my Lord, my Lord, my Lord, my God. Pale uliposhindwa unakwenda kushinda, unakwenda kushinda, unakwenda kushinda. Ninauona ushindi, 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 ninauona ushindi mbele yako, ninauona ushindi mbele yako, ninauona ushindi mbele yako. Pale ulipodharauliwa unakwenda kuheshimika. Pale ulipodharauliwa unakwenda kuheshimika. Pale ulipodharaulika unakwenda Unakwenda kuheshimika pale walipokudharau, unakwenda kuheshimika. Ni wakati wa kuheshimika, ni wakati wa kuheshimika, ni wakati wa kuheshimika, ni wakati wa kuheshimika, ni wakati wa kuheshimika. Sijajua ninazungumza na nani, lakini nataka nitabiri juu ya maisha yako. Umepita kwenye kipindi kigumu sana, lakini Mungu amenituma nikwambie usiku wa leo, majira yako ya ushuhuda yanakuja. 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 Ni kweli umepita kwenye kipindi kigumu sana, lakini Mungu ameniambia nikwambie rejoice, furahia, mtukuze Mungu, mshangilie Mungu, kwa sababu kipindi chako cha ushuhuda kimekuja. Kipindi chako cha ushuhuda kimekuja. Majira yako ya ushuhuda yamekuja. Yes, usiangalie majira uliyoyapitia magumu. Mungu amenituma usiku wa leo nitabiri kwa maisha yako ya kwamba majira ya ushuhuda yanakuja. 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 Mungu amenituma usiku wa leo nizungumze na maisha ya mtu. Niko na neno la kinabii, niko na neno la maarifa kwa mtu, niko na neno la maarifa juu ya maisha ya mtu. Mungu ameniambia nikwambie, kibali chako kiko mbioni, kibali chako kiko mbioni, kibali chako kiko mbioni, kibali chako kiko mbioni, kibali chako kiko mbioni. Sijajua ni nani, lakini kibali chako kiko mbioni, kibali chako kiko mbioni, kibali chako kiko mbioni. Mungu amenituma usiku wa leo nikwambie kwamba anakupeleka kwenye new position. Position mpya kwenye maisha yako inakuja. Kuna position kubwa inakuja kwenye maisha yako. Kuna position kubwa inakuja kwenye maisha yako. Kuna nafasi mpya inakuja kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, nimesema katika maisha ya kiroho kuna sehemu ya maombi, kuna sehemu ya unabii na kuna sehemu ya neno la maarifa. Usiku wa leo ninayazungumzia maisha yako. Usiku wa leo ninayazungumzia maisha yako. Unachohitaji kufanya ni kufungua moyo wako na kuliamini neno hili, na kulikamata neno hili, na kuliamini neno hili. Kama ni wewe ninazungumza na wewe, majira yako yanakuja. It is your season. It is your season. You are going into a next level. You are going into a next level. You are going into a next level. Majira ya kufinyiliwa chini basi, majira ya kukataliwa basi, majira ya kuonelewa basi. Ninazungumza na maisha yako, ninazungumza na maisha yako. Kuna kazi unakwenda kuipokea, kuna kazi unakwenda kuipokea. Kazi hii itakwenda kubadilisha maisha yako. Kazi hii italeta furaha kwenye maisha yako. Kazi hii italeta furaha kwenye maisha yako. Kazi hii italeta furaha kwenye maisha yako. Kuna somebody ninazungumza na yeye hapa. Kuna somebody ninazungumza na yeye hapa. Lile tumaini lako, lile tarajio lako la muda mrefu, this is your season. Haya ni majira yako. Unahitaji mtu wa kulitamkia tu neno. Unahitaji mtu wa kulizungumzia tu neno. This is your season. Mimi sijui ulikuwa unatarajia nini, sijui ulikuwa unatarajia nini, sijui ulikuwa unategemea nini, lakini this is your season. This is your season. I'm speaking to somebody here. I'm speaking to somebody here. You are going to testify. Mungu anakwenda kukupa fedha ya kujenga. Mungu anakwenda kukupa fedha ya kujenga. Ninaposema anakwenda kukupa, haimaanishi kwamba atakupa kesho, haimaanishi kwamba atakupa kesho kutwa. No, ninazungumza kitu ambacho kimeshatokea kwenye ulimwengu wa roho. Ninazungumza kitu ambacho kimekwisha kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Ninazungumza na watu 8 walioko hapa. Saluni yako ilidoda kabisa. Ni mtu unafanya biashara ya saluni, hiyo saluni ni kama ilikuwa imekufa. Mungu ananiambia kwenye ulimwengu wa roho ameshaachilia wateja kwa ajili ya saluni yako. If you are here, ni kiasi cha kufungua moyo wako na kureceive. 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 Ni kiasi cha kufungua moyo wako.
Na kureceive. Nina prophesize, ninatabiri juu ya watu 15 walioko chini ya sauti yangu. Yes, ulikuwa unamwamini Mungu juu ya breakthrough kwenye eneo la ndoa. Mungu ananionyesha ndoa 15. Mungu ananionyesha ndoa 15. If you are among of hawa watu 15, kufika mwezi wa 12 utakwenda kushuhudia. Kufika mwezi wa 12 unakwenda kushuhudia. Haijalishi situation iliyoko sasa. Unasema mtumishi itawezekanaje? Unasema mtumishi itawezekanaje? Sina mchumba sasa, sina mahusiano niliyoko nayo hayaeleweki. Mtumishi nina watoto. No, analolizungumza Mungu halikubaliani na mazingira. Analolizungumza Mungu halikubaliani na mazingira. Wewe unachohitaji kufanya ni kupokea tu. Wewe unachohitaji kufanya ni kupokea tu. Wewe unachohitaji kufanya ni kupokea tu. Ninasema kama ninazungumza na wewe na unanisikia, kuna watu 15 Mungu ananiambia, Mungu ananionyesha ndoa yenu, Mungu ananionyesha ndoa, Mungu ananionyesha ndoa kwa watu 15. If you are the one, if you are the one, ninataka nitabiri juu ya maisha yako. Tutashuhudia ndoa yako, tutashuhudia ndoa yako. Mwezi wa 12 tutashuhudia ndoa yako. Yes, ninatabiri juu ya hawa watu 15. Tutashuhudia ndoa yako, tutashuhudia ndoa yako. Mambo ya Mungu unahitaji kusema tu, niko tayari Bwana, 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 niko tayari Bwana. Niko tayari Bwana, niko tayari Bwana. Ninazungumza na wanavyuo watatu, mmemaliza chuo tayari. Mungu ananiambia kazi ipo. Yes, haijalishi wenzako wamestruggle kiasi gani, haijalishi wenzako wamestruggle kiasi gani, lakini usiku wa leo Mungu ananiambia ndani ya mwezi mmoja unaokuja. Ninazungumza na wanavyuo watatu waliomaliza chuo hivi karibuni. Mungu ananiambia ndani ya mwezi mmoja kuna kazi kubwa sana itakayokupa fedha ambayo watu wa kwenu hawajawahi kuishika hiyo fedha. Mimi sijajua ni nani, lakini if kama unaweza ukaliamini neno langu, uende ukapokee katika jina la Yesu, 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 uende ukapokee katika jina la Yesu. Watumishi kumi, watumishi kumi, Mungu ameweka roho ya utumishi ndani yenu. This is your season. This is your season. Mungu anakwenda kukupa maono yasiyokuwa ya kawaida. Mungu anakwenda kukupa maono ya kimataifa. Mungu anakwenda kukupa maono ya nchi. If you are the one, receive that anointing. Receive that anointing. Receive that anointing. Nilisema watu wa Mungu, maandiko anatuambia ya kwamba lipo tumaini, lipo tumaini ya kwamba mti uliokatwa utachipuka tena, utachipuka tena, utachipuka tena, utachipuka tena, utachipuka tena. Yesu, ulipoteza uwezo wako wa kifedha, lakini usiku wa leo ninataka nizungumze kama kuhani ya kwamba unakwenda kurudi tena kwenye reli, unakwenda kurudi tena kwenye reli, unakwenda kurudi tena kwenye reli. I am here tonight to prophesy to someone's life. If you are allowing me, kama utaniruhusu kuyazungumzia maisha yako, vyovyote vile ambavyo unajiona haufai, ninasema unakwenda kufaa, ninasema unakwenda kufaa. Vyovyote vile walivyokuona kwamba haufai, unakwenda kufaa. Vyovyote vile walivyokudharau, mimi ninakuinua katika ulimwengu wa roho. Mimi ninakuinua katika ulimwengu wa roho. Mimi ninakuinua katika ulimwengu wa roho. Huo ugonjwa uliokutesa hautauona tena, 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 hautauona tena. Ninazungumza restoration kwa watu watano wenye mahusiano yaliyovunjika. As you can believe this, kama utaweza kuliamini hili, I can see restoration. Ninawaona malaika wakiunganisha tena hayo mahusiano. Haijalishi kile kilichovunja hayo mahusiano, haijalishi kile kilichovunja hayo mahusiano, lakini ninazungumza restoration. Ninazungumza restoration. Ninazungumza restoration. I speak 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 restoration. Ninayaita hayo majina kwa ajili ya divine restoration. Ninayaita hayo majina kwa ajili ya divine restoration. Ninayaita hayo majina kwa ajili ya divine restoration. I am seeing some, ninaona mtu mmoja umepoteza kazi. Mungu ananiambia unakwenda kupokea kazi, acha kutafuta hiyo kazi. Mungu aliondoa kwa sababu zake, anakwenda kukupatia kazi kubwa kuliko hiyo. Anakwenda kukupatia kazi kubwa kuliko hiyo. Tonight is your night. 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 As uko hapa na unamwamini Mungu kwa habari ya mtoto, Mungu ameniambia mwakani majira kama haya unakwenda kupakata mtoto wa kiume. Unakwenda kupakata mtoto wa kiume. Mwakani majira kama haya unakwenda kupakata mtoto wa kiume. Unakwenda kupakata mtoto wa kiume. Unakwenda kupakata mtoto wa kiume. This is your night. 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 This is your night.
Oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I
I say this is your night. Your visa, there is no more delay again. If you are believing God kwa ajili ya visa, there is no more delay again. There is no more delay again. There is no more delay again. Mungu ananiambia wiki hii visa yako inakwenda kutoka. Visa yako inakwenda kutoka. Visa yako inakwenda kutoka.
Taking all I have and now I'm laying it at your feet.
Nimesema kuna wakati wa maombi, kuna wakati wa unabii,
You have every failure, God, and you'll have
kuna wakati wa maombi, kuna wakati wa unabii na kuna wakati wa neno la maarifa.
'Cause you say I am loved.
Usiku wa leo ninataka nitabiri na ufungue moyo wako. Chochote ulichokuwa unakiamini, chochote ulichokuwa unakitegemea, ndani ya mwezi mmoja kikatokee kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I am yours, and I believe. Oh, I believe what you say of me. Oh, I believe.
Ninasema unachohitaji ni kufungua moyo wako tu and receive, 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 receive. Pokea kile unachostahili kupokea. Pokea kile unachostahili kupokea. Ninaona watu wakienda kucheka. Ninaona watu wakienda kufurahi. Ninaona watu wakipokea kicheko. Ninaona wanaume na wanawake wakipokea kicheko. Receive.
I was sure by now, God, you would
There is a great miracle is going to happen.
tears away, stepped in and saved the day. But once again, I say amen, and it's still raining.
Kuna vita nyingine hutapigana nayo, ndiyo inaitwa ni vita ya unabii. Vita ya unabii haupaswi kupigana nayo, unapaswa kuipokea tu.
Where I am, and every tear I've cried.
Nimesema nataka nitabiri juu ya kile unachokiamini. Wewe sema tu I receive. Ni nini unakiamini? Ninataka nitabiri ukakipokee. Ninataka nitabiri ukakipokee. Hauhitaji kupigana kwenye vita hii. Wewe unahitaji kusubiri na kupokea tu.
I remember when I stumbled in the wind, you heard my cry to you and raised me up again. My strength is almost gone. How can I carry on if I can't find?
Ni nini unakiamini?
And as the thunder rolls,
Ugumu ulichokiona, uliouona, hautauona tena.
I'm with.
Hautaangalia nyuma tena. Sasa utaangalia mbele.
I raise my hands and praise the God who gives and takes away. And I praise you in the storm, and I will lift my hands, for you are who you are, no matter where I am. And every tear I've cried, you hold in your hand. You never left my side.
Ukitaka kuelewa nguvu ya unabii iko hivi, watu wa Mungu. Wakati ninaokoka, watu wakaanza kutabiri. Nikienda kwa watumishi wanasema wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi. Hata wale ambao walikuwa wananitabiria kwa kutania, mimi nikawa ninapokea ule utabiri, na ndivyo ilivyokuwa. Ninataka nizungumze na maisha yako. Unabii wowote ule uliokuwa mwema, uliowahi kutabiriwa kwenye maisha yako, unakwenda kutokea, unakwenda kutokea. Chochote, yoyote aliyekuahidi kitu chochote chema, hata kama alikuwa anatania, kinakwenda kutokea, kinakwenda kutokea. Nimekuja kuconfirm huo unabii. Yoyote aliyetabiri unabii wema, chochote chema kilichotabiriwa kwenye maisha yako. Wakati mwingine watu wanasema wewe una pesa, wewe una pesa, hukujua kwamba ulikuwa unapaswa kulipokea hilo jambo. Watu wanasema huyu ni tajiri, huyu dada ni tajiri, huyu dada ni tajiri, huyu kaka ni tajiri, huyu kaka ni tajiri. Nataka ni confirm huo unabii leo, unakwenda kutokea, unakwenda kutokea. Iwe walikuwa wanatabiri kwa kujua au walikuwa wanajua, unakwenda kutokea.
You never left my side.
Nimekuambia nguvu ya unabii ni kubwa sana. Mahali popote nilipokuwa ninakwenda, kanisa lolote nililokuwa ninakwenda, walokole niliokuwa ninakutana nao, ukizungumza nao dakika mbili wanakuambia wewe ni mtumishi mkubwa sana, wewe ni mtumishi mkubwa sana, wewe ni mtumishi mkubwa sana. Walikuwa wanazungumza, hawajui mimi nilikuwa nimefungua moyo wangu na kuyapokea yale maneno, kwa sababu niliyaona ni maneno mema, niliyaona ni maneno ya baraka. Ninatabiri juu ya maisha yako, utakwenda kubadilisha historia ya kwenu. Ni juu yako kufungua tu, ni juu yako kufungua moyo wako na kuamini. Mtu mmoja apige kelele aseme imekuwa katika jina la Yesu, na ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu, na ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Ninataka nitabiri tena, unakwenda kuolewa, unakwenda kuoa, unakwenda kuingia kwenye kazi. Ninakuona ukiingia kwenye ajira, ninakuona ukiingia kwenye cheo, ninakuona ukihesabu fedha, ninakuona ukiisaidia familia yako, ninakuona ukienda mbali kimaisha, ninakuona ukienda kwenye anga la kimataifa, ninakuona ukienda kwenye anga la kimataifa. Ninamuona mwanasiasa mmoja mkubwa hapa, ninamuona mtumishi mmoja mkubwa hapa, ninamuona Mfanyabiashara mmoja mkubwa hapa, ninamuona mtu anayeuza mazao mkubwa hapa, ninamuona mama mwenye watoto mapacha hapa. Kama ni wewe ninazungumza na wewe, wewe fungua tu moyo wako, sema I receive, it is me, ni mimi katika jina la Yesu.
I carry everlasting arms. You never let me go. Through it all.
Imekuwa katika jina la Yesu.
You are forever
Imekuwa katika jina la Yesu.
alive. You see me through.
Imekuwa katika jina la Yesu. Imani yako iwe ni kubwa, imekuwa katika jina la Yesu. Imekuwa nini hicho unachokiamini? Mimi nataka nikiconfirm, imekuwa katika jina la Yesu.
In your righteousness, and I look to you.
Ninamuona mtu mmoja mwenye roho ya ushauri ndani. Mungu ananiambia hiyo roho ya ushauri aliyoiweka ndani yako, kuna watu wanakwenda kuiona na utalisaidia taifa letu. Utalisaidia taifa letu. Unakwenda kuketi na wakuu kwa sababu ya roho ya ushauri iliyoko ndani yako. Suni wanakwenda kukutafuta na ikatokee katika jina la Yesu. You are going to testify. Unakwenda kumshuhudia Mungu. Unakwenda kumshuhudia Mungu. Kuna mtu Mungu ameweka roho ya Martha ndani yake. Roho ya Martha ni ile ya kuhudumia, ile roho ya kuhudumu. Mungu anakwenda kukuinua. Mungu anakwenda kukuinua. You are going to testify.
Nataka uombe ombi hili kwa kumaanisha ili kuconfirm. Nataka uombe ombi hili kwa kumaanisha ili kuconfirm. Nataka uombe ombi hili kwa kumaanisha ili kuconfirm hizi prophecy nilizozizungumza juu ya maisha yako. Nataka uombe anointing ya kutembea na miujiza ianguke juu yako. Anointing ya kutembea na miujiza anguka juu yangu sasa katika jina la Yesu. Anointing ya kutembea na miujiza anguka juu yangu sasa. Anointing manake ni nguvu ya kutembea na miujiza anguka juu yangu sasa. Prayer. Somebody pray. Nguvu, anointing ya kutembea na miujiza anguka juu yangu sasa. Anointing ya kutembea na miujiza anguka juu yangu sasa. Anointing ya kutembea na miujiza anguka juu yangu sasa. Omba ombi hilo kwa kumaanisha nguvu ya kutembea na miujiza anguka juu yangu sasa. Nguvu ya kutembea na miujiza anguka juu yangu sasa. Omba hiyo nguvu ianguke juu yako sasa. Omba hiyo nguvu ya kutembea na miujiza ianguke juu yako sasa. Omba hiyo nguvu, omba hiyo roho ya kutembea na miujiza ianguke juu yako sasa. Prayer, somebody pray. Omba ombi hilo kwa nguvu. Nguvu ya kutembea na miujiza anguka juu yangu sasa. Omba kwa imani, omba kwa mzigo, omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Omba hiyo nguvu ya kutembea na hiyo nguvu ya kutembea na miujiza ianguke juu yako. Nguvu ya kutembea na it is anointing. Unapoona watu wanashuhudia kila siku, manake ni ile nguvu ya miujiza imeanguka juu yao. You can pray that prayer. Somebody pray. Omba katika roho. Omba kwa kumaanisha. Nguvu ya kutembea na miujiza anguka juu yangu sasa. Nina maombi machache ya kuomba na wewe ili kuconfirm hicho nilichokitabiri juu yako. Ombi la kwanza nimesema omba anointing ya kutembea na miujiza ianguke juu yako sasa. Anointing ya kutembea na miujiza ianguke juu yako sasa. Prayer, omba katika roho, nguvu ya kutembea na miujiza anguka juu yangu sasa. Nguvu ya kutembea na miujiza anguka juu yangu sasa. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Omba hilo ombi kwa kumaanisha, kwa mzigo. Omba katika roho, zungumza katika roho, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba, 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 omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Receive that anointing katika jina la Yesu. Receive that anointing. Pokea hiyo nguvu ya kutembea katika miujiza katika jina la Yesu. Receive that anointing. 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 Receive that anointing katika jina la Yesu. Ombi la pili, ninataka uombe utukufu wa Mungu zungumza juu ya maisha yangu sasa. Utukufu wa Mungu zungumza juu ya maisha yangu sasa. Utukufu wa Mungu zungumza juu ya maisha yangu sasa. Glory of God speak for me. Utukufu wa Mungu zungumza juu ya maisha yangu sasa. Omba hilo ombi kwa kumaanisha. Omba hilo ombi kwa kumaanisha. Omba hilo ombi kwa kumaanisha. Omba, omba, omba kwa kumaanisha. Utukufu wa Mungu zungumza juu ya maisha yangu sasa. Omba hilo ombi kwa kumaanisha. Omba hilo ombi kwa kumaanisha.
Omba, omba hilo ombi kwa kumaanisha. Ombi la mwisho kabla sijakuacha. Kila nguvu iliyokuwa kwenye anga langu au kwenye mazingira yangu au ndani yangu itakayozuia mtembeo wa Mungu kwenye maisha yangu ikaniachie. Kila nguvu iliyokuwa kwenye anga langu au kwenye mazingira yangu au ndani yangu itakayozuia mtembeo wa nguvu za Mungu kwenye maisha yangu. Mtembeo wa Mungu, nguvu za Mungu maana yake ni nini? Ni udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako ikakuachie. Prayer. Somebody pray. Kila nguvu iliyokuwa kwenye anga langu au kwenye mazingira yangu au ndani yangu inayozuia mtembeo wa Mungu, udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yangu ikaniachie. Omba ombi hilo la tatu kwa kumaanisha. Omba ombi hilo la tatu kwa kumaanisha ili kuconfirm kile nilichokitabiri juu ya maisha yako. Omba, omba hilo ombi kwa kumaanisha. Omba hilo ombi kwa kumaanisha. Omba hilo ombi kwa kumaanisha. Omba hiyo nguvu ikakuachilie. Kataa hiyo nguvu itakayozuia mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako, udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako ikakuachie. Omba, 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 omba. Kila nguvu iliyo ndani yangu au kwenye mazingira yangu au kwenye anga langu inayozuia mtembeo wa nguvu za Mungu kwenye maisha yangu ikaondoke katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba ombi hilo. Kataa hiyo nguvu. Hiyo ndio inayozuia ile God's manifestation kwenye maisha yako. Hiyo ndio inayozuia ile miujiza Mungu aliyoiachilia kwako isionekane. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Kataa hiyo nguvu. Kataa, iondoe kwenye mazingira yako. Iondoe kwenye ulimwengu wako wa roho. Iondoe kwenye anga lako. Iondoe ndani yako. Iondoe kwa jina la Yesu. Iondoe kwa jina la Yesu. Iondoe kwa jina la Yesu. Ikatae. Ni roho mbaya, ikatae, ikatae, ikatae katika jina la Yesu. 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 Sema Baba, katika jina la Yesu, ninapokea kila unabii mzuri uliozungumzwa katika maisha yangu ukathibitike sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninapokea kila unabii mzuri, ninapokea kila maneno mazuri yaliyotamkwa katika maisha yangu yakathibitike sasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea kila unabii mzuri uliozungumzwa katika maisha yako. Pokea, manake receive it. Maneno yote mazuri yaliyozungumzwa juu yako, ahadi zote nzuri zilizozungumzwa juu ya maisha yako zipokee katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, zikadhihirike katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Ninakushukuru kwa kila aliyeweza kupokea kile ulichokizungumza kwa ajili yake. Ninasimama kama kuhani na kama nabii wa maisha yao, nikiuliza Mungu, vyote ulivyovitamka kwenye maisha yao vikaanze kudhihirika sasa, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, na hata katika njia ya udhihirisho wa asili. Vitu hivyo vikaanze kushikika na kuja katika maisha yao. Ni katika jina lako takatifu Mungu ninaomba na kushukuru. Ninaufunika usiku huu wa leo kwa damu ya Yesu. Nabii zote ulizozizungumza ninazifunika kwa jina la Yesu, nikituma malaika wakazifuatilie na zikaanze kutokea kwa kila mmoja. Ni katika jina lako takatifu Mungu nimeomba na kuamini. Mtu mmoja aseme ninapokea muujiza wangu katika jina la Yesu.
I receive my miracle. Ninapokea muujiza wangu katika jina la Yesu. Ninapokea muujiza wangu katika jina la Yesu. Ninapokea unabii wangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ninazungumzia maisha yako. Kama kwenye maombi haya kuna unabii wowote umeusikia, umegusa maisha yako, utakwenda kupokea, utakwenda kutokea aishivyo Bwana katika jina la Yesu. Hakuna cha kuzuia, utakwenda kutokea katika jina la Yesu, na utakuja kushuhudia hapa katika jina la Yesu. May God bless you. Uwe na usiku mwema. Mungu akubariki sana. Utakuja na ushuhuda. Nimefurahi kuzungumza na wewe usiku wa leo. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Vitu vya Mungu tunavizungumza kirahisi sana. Ni juu yako kuvipokea. Vitu vya Mungu tunavizungumza kirahisi sana. Ni juu yako kuvipokea. Kumbuka mimi nimekwambia nilipokuwa nakwenda kanisani, mahali popote nitakapokwenda wananiambia wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi mkubwa. Hawakujua kwamba ninapokea kile wanachokizungumza, na wakati mwingine nilikuwa nakitolea sadaka, nakipokea na nakitolea sadaka. Wao hata kama walikuwa wanazungumza kwa utani, hata kama walikuwa wanazungumza bila kujua, lakini ule unabii kwa sababu ulikuwa ni mzuri, mimi nilikuwa ninaupokea na ninautolea sadaka. Mwisho wa siku kunakuwa na manifestation. Unabii wowote mzuri utakaozungumzwa juu ya maisha yako upokee. Hujui huyo mtu ametumwa na Mungu kuzungumza. Kwa nini? Wakati mwingine kuna vitu vingine havitatokea kwenye maisha yako mpaka vizungumziwe, upate mtu wa kuvizungumzia. Na usiku wa leo nimekuja maalum tu kuja kuzungumzia vile vitu ambavyo Mungu alishavizungumza kwenye maisha yako. Mimi kuja kuvizungumzia manake nimekuja kuviconfirm. Maandiko yanatuambia kwa maneno ya mashahidi kwa ushahidi wa watu wawili au watatu jambo linathibitika. Kwa chochote ulichokisikia hapo ukaona kinakuhusu, chochote ulichokisikia hapo ukaona kinakuhusu, kipokee hivyo hivyo kilivyo, kipokee, receive it. Ukiwa na nguvu pia kitolee sadaka. Ndivyo tunavyoishi maisha ya rohoni. Nimesema kuna sehemu ya maombi, kuna sehemu ya neno la maarifa na kuna sehemu ya unabii. Unabii unapokuja ni ili kuconfirm kile kitu ambacho kipo. Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema. Doris Robert, sadaka tunatuma wapi? Kumbe tuna wageni hapa. Huyu ni Doris Robert. Anasema sadaka nitatuma wapi? 07, nisamee kwa wale wageni. 0764, nikafikiri nazungumza na watoto wangu wote. 0764 20 58 71. Kwa wale wageni wanaouliza namba ya sadaka, 0764 20 58 71, 0764 20 58 71. Narudia tena kwa mara ya mwisho, 0764 20 58 71 ni nambari ya M-Pesa. Jina litakuja ni Emmanuel. Wewe itolee tu hiyo sadaka, iite ni sadaka kwa ajili ya unabii wako. Huyu anasema tukituma sadaka tuandike ujumbe wowote. Ukisukumwa kuandika unaweza ukaandika, lakini pia ukiona hauna haja ya kuandika ni sawa pia. Wewe moyo wako ulivyo, sadaka ile unatoa kwa Mungu na hautoi kwa mtumishi. Ipatie jina ile sadaka, ni sadaka ya kushikilia ule unabii wako uliosikia leo. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema, tukutane wakati mwingine pia. Niombe radhi pia, leo nimekuwa busy tangu asubuhi mpaka majira haya niliyokuja hapa, nimejikuta niko busy sana. Kwa hiyo tumeshindwa kuwa na yale maombi ya watoto usiku na maombi yale ya ajira pia usiku. Lakini ninaamini pia kama ulikuwa unapaswa uombe yale maombi ya wanaotafuta ajira na umesikia unabii huu, utakuja na ushuhuda hapa. Utakuja na ushuhuda hapa. Kazi yako ipo. Mungu anakupeleka kwenye kazi ambayo itakwenda kukushangaza. Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema. Nimefurahi kuzungumza na wewe hapa. Ulikuwa unamwamini Mungu pia kwa ajili ya mtoto. Umesikia nimezungumza kwa habari ya mtoto. Mshukuru Mungu, kamata huo unabii. Ulikuwa unamwamini Mungu kwa habari ya ndoa. Umesikia nimezungumza kwa habari ya ndoa. Nimetaja wakati mwingine unamwambia Roho Mtakatifu nikumbushe, anakataa. Nilitaja karibu nafikiri watu kama sio 15, sina kumbukumbu vizuri, watakuja na ushuhuda wa ndoa hapa mwezi wa 12. Amini hilo jambo, lichukulie serious, litolee sadaka. Kuwa selected kati ya watu wote hawa, watu 15 kuwa selected, sio kazi rahisi. Kwa hiyo litolee sadaka, lisimamie, ling'ang'anie. Alafu nilisema iko hivi. Kwa mfano umesikia kwamba watu 15 watakuja na ushuhuda wa ndoa hapa. Tuko watu, labda wako watu 30 wanaoomba ndoa. Wote wanaomba ndoa. Yule anayefanya sana ndiye Mungu anayemchagua huko, anasema hawa 15 ndio wanakuwa qualified. Kwa hiyo mwambie Mungu, kati ya hawa 15 mimi nivuke. Mlilie Mungu. Mwambie Mungu, kati ya watu 15 nivuke. Naweka agano hili kati ya watu 15 uliowazungumza. Mwambie Mungu ninaamini. Kumbuka ile Second Chronicle 2020. Second Chronicle 2020. Mwaminini Mungu mtathibitika. Waaminini watumishi wake mtafanikiwa. Go take it serious. Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema. Tuonane wakati mwingine tena, Mungu akitupa kibali. May God bless you.